Karibu Tuzo Online.
Zimeweka milioni 5 5 kila moja, kwa maana ya Simba Sports Club milioni 5, Young Africans milioni 5, Azam FC milioni 5. Lakini mzigo huu una masharti. Masharti yake ni kwamba mkifikisha goli 3 ndio mnaweza kuchukua hiyo milioni 15. Mkifikisha goli 2 manake mnakuwa hamjapata vigezo vya kuweza kuchukua hiyo milioni 15. Lakini mkifikisha hizo goli 3, mkipata milioni 15, mama anaongeza milioni 5, inakuwa milioni 20. Challenge kwa kwenu.
Hilo tunalitambua. Lakini sisi jambo la kwanza tunachoamini katika mchezo wa kesho unahitaji pointi 3. Haitotegemea kwamba kwa magoli matatu, mawili au goli moja, lakini muhimu kwanza ni pointi 3. Kikubwa pia tungependa kuwashukuru hao ambao wametoa hamasa hiyo kwetu sisi, lakini sisi kama wachezaji tunawaahidi kuweza kupambana katika mchezo wa kesho, lakini sapoti na mashabiki waweza kujitokeza ndio kitu muhimu. Kwa hiyo sisi kama wachezaji ndio tumejiandaa kupambana katika mchezo huo na kuweza kupata matokeo.
Wewe nitawashikia mimi, waambie tu kwamba mzigo tumechukua.
Bila matatizo yote, tuombeane dua tuamke salama, basi hela hiyo tutaichukua.
Kama kuna mwingine pia,
Kocha unasemaje?
kama kuna wengine acha ongeze.
Sawa, ni jambo letu kesho, uwanja wa Benjamin Mkapa saa 1 za usiku, Tanzania dhidi ya Ethiopia. Wakati huu ambako nawapisha Taifa Stars kuweza kuwapisha sasa Ethiopia
Hamasa ni kubwa sana kwetu kwa sababu ukiachana na kila kitu, lakini sisi kama wachezaji ni wajibu wetu kuweza kupambana. Kwa hiyo hamasa kwetu sisi iko vizuri na iko kubwa sana, lakini pia tungependa kumshukuru mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa support kubwa ambayo wanatuonyesha, kwa sababu ni kitu kikubwa na inaonyesha kweli yeye ni mshabiki namba 1 katika nchi yetu. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tuko tayari, lakini tungependa tu kuwaomba Watanzania kesho wajitokeze kwa wingi katika mchezo huo kuja kutupa support vijana wao, na tunaamini itakuwa siku nzuri kwetu na tutapata matokeo mazuri katika mchezo. Siko mbali sana na mwalimu kama alivyosema kwamba Ethiopia tushakutana nao katika miaka mitano minne nyuma huko, lakini kwa kipindi cha karibuni hatujakutana nacho, lakini kikubwa kwa sababu tayari kuna video tushaonyeshwa na tushawaona na tumewajua Ethiopia ni watu wa aina gani na wana strengths ipi. Kwa hiyo mwalimu amekuja na mbinu zake, sasa ni wajibu wetu sisi kama wachezaji kwenda kuzifanyia kazi na kujituma ili kuweza kupata matokeo katika mchezo. Kila timu inapoingia kwenye mchezo inakuwa na plani yake, lakini kadri mchezo unavyozidi kwenda unaweza kubadilika. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tuko tayari na tunaenda na plani nyingi tofauti tofauti ambazo zinakuwa zimeshaandaliwa na benchi. Kwa hiyo kikubwa ni kuangalia wao wamekuja vipi na sisi kuweza kujiswitch na kuweza kutumia kile ambacho tunaamini kitaweza kutusaidia kupata matokeo katika mchezo. Kuhamasishana kuweza kufanya vizuri katika mchezo wa kesho, kwa sababu kesho ndio mchezo wa kwanza ambao tunaanza kwa ajili ya kupambania kuweza kufuzu. Kwa hiyo ni mchezo muhimu, lakini pia ni mchezo ambao tunacheza nyumbani. Kwa hiyo kivyovyote lazima tupate matokeo ya pointi 3. Kwa hiyo sisi kama wachezaji ni kuhamasishana kuweza kutumia nguvu, kupambana, kuweza kupata matokeo kwa sababu ni mchezo muhimu na kuweza kujiwekea mazingira mazuri katika mchezo unaokuja wao.
sasa ya kuzisaka alama muhimu za kufuzu kwenda AFCON 2025 pale Morocco. Kwenu wachezaji, jambo likoje?
Kwa upande wetu sisi kama wachezaji tuko tayari kwa 100%. Walimu tayari kazi yao washaimaliza katika eneo la kiwanja cha mazoezi. Kwa hiyo kilichobakia ni kumwomba Mwenyezi Mungu katika siku ya kesho tuweze kuamka salama, na tunawahakikishia Watanzania kwamba tutaenda kupambana kwa 100% na kuweza kuwapa furaha na kupata matokeo mazuri katika mchezo wa kesho. Kikubwa mimi kama mchezaji na najivunia kucheza mashindano makubwa, kwa sababu ukiangalia hata wachezaji ambao pia wako nje wanacheza nao wanatamani kucheza mashindano makubwa kama haya kuipambania nchi yao. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tuko tayari kupambana kwa 100% na kufanya vizuri, lakini kuweza kuipeleka nchi yetu katika mashindano makubwa kama haya.
Mimi nafikiri najaribu kuongea all the time. Tuna ili tu qualify AFCON au tuweze vizuri 2027 lazima tu qualify this time 25. Kwa hivyo hiyo ni mission yetu ya kwanza, sio? Kwa hivyo mimi napenda kuwashukuru Watanzania kutusapoti katika baadhi ya mechi ambazo tulicheza huko nyuma, na naamini kwamba wako pamoja na sisi, wanaendelea kutusapoti. Tunaanza kampeni yetu kesho. Of course tunahitaji kupata nguvu zao kutoka kwao, na naamini kwamba hatutoangusha. Tutajitahidi kucheza kadri ya uwezo wetu kuhakikisha kwamba tunawapa furaha kwa ufupi, sio? Kwa hivyo waendelee kutusapoti kwa kipindi hiki kwa muda mrefu, lakini nafikiri kila timu ina falsafa yake. Jambo la msingi kwamba Tunakutana nao katika siku za nyuma. Na Ethiopia ni timu ambayo inacheza possession, inajaribu kumiliki sana mpira. Wanacheza as a team. Kwangu mimi ni good team kwa sababu inacheza as a team. Kwa hivyo mimi nafikiri bado falsafa yao ndo ile ile, sio? Kwa hivyo tujaribu kuifanyia kazi kwa kadri ambavyo inawezekana, just kufanya previews baadhi ya mechi zao za karibuni ambao wamecheza. Of course wako vizuri, na kama una mission maana yake umtizame adui wa aina gani unakuja kumface, sio? Kwa hivyo tunafikiri tumejaribu kuwafanyia kazi na tumeona weakness na strong point zao. Naamini tukazifanyia kazi katika mechi ya kesho na inshallah tutapata matokeo. Wametupa nguvu kiasi fulani na naamini kwamba wataendelea kufanya hivyo, sio? Kwa hivyo mimi ningependa kuona wanakuja wengi kesho, kuendelea kusupport. Wenye mpira anasema ni fans ni au Watanzania kwa mji wa kesho ni wachezaji wa 12, sio? Kwa hivyo ningependa wanakuja wengi na naamini kwamba hatutoangusha kwa jinsi ambavyo tumejiandaa kwa ajili ya kupambana katika mechi hizi, so ya kesho hata zinazofuata zote, sio? Kwa hivyo mimi nafarajika kuona wanakuja na ningependa kuona wanakuja. Sema kwamba swala umemtaja Samatta na nani Msuva, sio? Guys, tuna timu nzuri. Of course ni wachezaji waandamizi wapo, lakini mimi nafikiri wachezaji ambao wako hapo kwa sasa wanaweza kile kitu ambacho tunakitaka kwa muda mrefu. Kwa hivyo acha tuamini wachezaji ambao wapo kwa sasa, wametrain vizuri, wako vizuri, wako katika performance nzuri na naamini kesho wataonyesha kitu. This is done. Nafikiri mechi ambayo imepita, sio? Mimi nafikiri tuna mechi, sio? Ni timu nyingine kabisa, falsafa nyingine kabisa, sio? Kwa hivyo mimi nafikiri best tuna focus na Ethiopia, Zambia imeisha, lakini mimi nafikiri tuna ukiangalia wachezaji wana spirit kubwa, sio? Wanataka kufanya kitu zaidi ya kile ambacho wamefanya Zambia, ni kitu ambacho kinatia moyo. Kwa hivyo mimi nafikiri tuna nafasi ya kuangalia Ethiopia kwa ukubwa wao, na naamini kwamba kwa mujibu wa vijana walivyo, kesho tutapata matokeo hizi ambao tushakuwa nao hata AFCON walikuwa hapo. Kwa hivyo mimi nafikiri hakuna kitu kikubwa ambacho kitaathiri kwa kuchelewa kwa wao. Wachezaji wawili tu, Kachwele na nafikiri na Nova. Kwa ni wachezaji ambao tumekuwa nao kwa muda mrefu, sio? Wanaelewa falsafa ya timu kwa sasa. Sifikiri kama kuna kitu ambacho kitaathiri kwa wao. Faraja kuona na wachezaji wa aina yake, sio? Hasa upande wa offensive ambao imekuwa kwetu sisi ni changamoto, sio? Kwa hivyo mimi nafikiri ni wakati wake wa kuonyesha kile ambacho anacho kwa sasa, sio? Na tunahitaji kumsupport kwa nguvu zote, sio? Kwa nguvu zote sisi kwa technical bench, hata nyie mnahitaji kumsupport kwa nguvu zote, kumpa moyo kwa kile ambacho anafanya kwenye klabu yake na kwenye national team. Kwa hivyo kilio chetu ni kupata strikers ambao watakuwa wanatusaidia kwenye timu yetu baada ya captain kuona time zinaanza kwenda. Kwa hiyo mimi nafikiri ni kitu cha faraja kuwa na mchezaji wa aina yake kwa sasa. Mimi nafikiri for my experience hakuna ugumu, sio? Hakuna ugumu wowote kama ambavyo tumefanya kuselect. Haikuwa kazi, haikuwa ngumu kiasi fulani, kwa sababu mchezaji anakuja kulingana na performance. Hata kwenye training unaona level ya performance, nani anaweza kuanza, nani anaweza kuwa substitute. Kwa hivyo kama coaching nafikiri hakuna ugumu wowote sisi. Wote wako vizuri except mchezaji mmoja tu nafikiri amepata injury, so ana scarf Bitefu peke yake. The rest nafikiri wako vizuri kwa mujibu wa madaktari na tunapofanya training na tutaangalia section ya mwisho ya training leo, naamini kwamba the rest wako vizuri na wako tayari.
Asante kocha.